Jeshi la polisi wilayani Handeni mkoani Tanga linamsaka mwananchi aliyesambaza ujumbe kwenda kwa Dr. Rais Samia wa kuibiwa mahindi ya msaada ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kwa kutumia jina na namba ya simu ya mwenyekiti wa kijiji. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Handeni Siriel Mchembe alipokuwa kwenye kikao na wananchi wa kijiji cha Kwedizinga kuhusu tuhuma ya kuibiwa mahindi hayo, ambapo amesema ujumbe huo sio wa mwenyekiti wa kijiji.
Muhusika nataka kuwahakikishia, mimi ndio mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tuhuma alizoziweka mitandaoni atazijibu kupitia mahakama. Kwa hiyo hilo mlipuuze, mlipuuze. Lakini sisi kama serikali kupitia kamati ya ulinzi na usalama tayari kupitia cyber crime tunamtafuta mwenye ule waraka ni nani, na atakapokamatwa sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu kwanza amewachafua viongozi wa serikali, amemtuhumu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwamba ameshindwa kusimamia uuzaji wa chakula. Pia ni mtu mchonganishi, sio kazi ya waziri kuja kusimamia kuuzwa kwa mahindi Handeni.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kwedizinga Waziri Mareka akifafanua suala hilo amesema yeye hahusiki na ujumbe uliosambaa mtandaoni kwenda kwa Rais Samia, bali aliandika ametumia jina na namba yake ya simu.
Kama kiongozi wa Kwedizinga sina taarifa yoyote ya ubatilifu wa mali ya mahindi kwa wananchi, bali nilichokiona ni magari yanayopakia mahindi kupeleka katika kata tofauti na Kwedizinga. Kwa hiyo hili ambalo ndio nalitambua, na clip hii ambayo imesambaa ya kumweleza Mama Samia mimi sina na siitambui nani aliyoituma, kwa sababu tukiisoma clip ile inasema sisi wananchi. Miongoni mwa mimi si mwananchi, mimi ni kiongozi ambaye ninasimamia wananchi wa Kwedizinga. Kwa hiyo mwisho wa taarifa yao ndio wakasema mimi ni Waziri Bakari Maleka, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kwedizinga. Hii ni kunichafua au nipa taarifa ambayo mimi sihusiki nayo. Mimi si mwananchi kama walivyonitamka, mimi ni kiongozi wa Kwedizinga.
Afisa wa NFRA Varelia Mwenda amesema aliyesambaza ujumbe huo amesambaza baada ya kuona yapo magari makubwa yanabeba mahindi hayo bila kujua mzigo uliopo ni kwa ajili ya kata zaidi ya tatu.
Kwedizinga tumeuza tani 36,820 na hivi vibali vipo tunavyo, na Kabuku ndani tumeuza tani 10 na kilo 618 na vibali hivi tunavyo NFRA. Na ukipelekea tani za kata zote za Handeni vijijini tunapata jumla ya tani tulizouza Handeni vijijini ni tani 106,438.
Mkuu wa kituo cha polisi Kabuku Elias Luambano amesema tayari wameshafungua jalada la kumtafuta mwananchi huyo kwani amesababisha kuleta taharuki kwenye zoezi hilo muhimu.
Mtu aliyetuma taarifa za upotoshwaji kuhusu mahindi ya msaada ambayo yameletwa kuuzwa kwenye tarafa ya Mzundu, na taarifa hizo tayari tumeshafungua kesi hapa nafuatilia kwa njia ya cyber, tukimkamata hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.